Ikatakata, Mwenyezi akatukuka, nasi tunamuimbia.
Karibu ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani katika tafakari ya liturujia neno la Mungu, Dominika ya nne ya Majilio mwaka C wa Kanisa. Hii ni Dominika ya mwisho ya kipindi cha Majilio inayotualika kusherehekea kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, Emanueli, Mungu pamoja nasi, siku ya Krismasi, Noeli, kwa maneno ya wimbo wa mwanzo tukiimba: dondokeni enyi mbingu toka juu, mawingu na yamwage mwenye haki, nchi ifunuke na kumtoa Mwokozi. Isaya sura ya 45 aya 8. Ni maneno ya faraja na matumaini makubwa sana kwetu sisi wanadamu, kwani yanatuonyesha kuwa Mwokozi yu karibu kuzaliwa. Kumbe masomo ya Dominika hii ya nne ya Majilio yanatuandaa na kutuweka katika mkao wa kusherehekea kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Mika. Ili kulielewa vizuri somo hili, yatupasa kuifahamu japo kwa kifupi historia yake. Jina Mika linatokana na neno la Kiebrania Mikaya, likimaanisha ni nani aliye kama Bwana. Mika alizaliwa huko Moreshethi Gathi, kusini magharibi mwa Yerusalemu, katika ufalme wa Yuda upande wa kusini, wakati wa utawala wa Yotham aliyetawala kuanzia mwaka 751 mpaka 736. Akaishi mpaka kipindi cha utawala wa Ahazi aliyetawala miaka 736 hadi 716 na Hezekia mwaka 716 hadi mwaka 687. Kumbe tunaona Mika aliishi wakati mmoja na Isaya na Hosea. Hivyo aliona na kushuhudia kuanguka kwa ufalme wa Israeli na kuwa jimbo la Ashuru kuanzia mwaka 722 mpaka mwaka 721. Kama nabii Amosi alivyotabiri kuangamizwa kwa miji ya Samaria na Yerusalemu kwa sababu ya watawala wake, manabii na makuhani wake kuwa waongo na waovu, hali kadhalika wafanyabiashara kutokuwa waaminifu na mahakimu wao kupokea rushwa na kushindwa kuonyesha hali ya uchaji na hofu ya Mungu katika wajibu wao, na hivyo kukosekana kwa haki katika jamii, maskini kuonewa, maisha ya watu kukosa uadilifu na kukosekana kwa utakatifu katika maisha ya kila siku. Ndivyo Nabii Mika navyo alivyowaonya watu juu ya dhambi zao za udhalimu, uroho, uchoyo, ufisadi na ibada za sanamu, akiwaambia kuwa hali hii itapeleka hukumu iwapo hawatatubu na kuziacha njia zao mbaya. Hali halisi ya kisiasa ilivyokuwa inaelezwa vizuri katika kitabu cha pili cha Wafalme kuanzia sura ya 15 hadi 20 na kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati sura ya 26 hadi 30. Kitabu hiki cha Mika kimegawanyika katika sehemu kuu nne. Sehemu ya kwanza inahusu hukumu dhidi ya miji ya Samaria na Yerusalemu, sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 16, ambapo Mika anaonya juu ya hukumu ya Mungu dhidi ya ufalme wa Yuda ambao mji wake mkuu ulikuwa Yerusalemu na mfalme wa Israeli ambao mji wake mkuu ulikuwa Samaria. Sehemu ya pili inaongelea uonevu wa viongozi wake kuanzia sura ya pili aya ya kwanza hadi ya tatu na mstari wa 12. Sehemu ya tatu inahusu utabiri wa marejesho ya kimungu sura ya 4 aya ya kwanza hadi sura ya 5 ya 15, na sehemu ya mwisho inahusu hukumu na huruma ya Mungu sura ya 6 aya ya kwanza hadi sura ya 7 aya 20. Sehemu tunayosomwa katika Dominika hii ya nne ya Majilio ni sehemu ya tatu ya marejesho ya kimungu. Sehemu hii inatujulisha ahadi ya Mungu ya kumleta mkombozi wa pekee kutoka Betlehemu, mji wa mfalme Daudi. Ni ahadi ya kufanywa upya kwa Sayuni na kurejeshwa kwa utawala wa amani kwa wale wanaomwamini na kumtumainia Mungu. Sayuni itakayofanywa upya itakuwa ndiyo kitovu cha utawala wa ulimwengu wote, mahali ambapo amani halisi na haki vitatawala. Mtawala katika Israeli ambaye atazaliwa Betlehemu atasimamisha utawala ambao utadumu milele. Huyo mtawala ndiye Yesu Kristo, mfalme wa amani na haki, tunayemsubiri azaliwe upya ndani ya mioyo yetu ili kurejesha upya utawala wa Mungu katika maisha yetu. Somo la pili la waraka kwa Waebrania ni muhtasari wa lengo la fumbo la umwilisho. Tazama, nimekuja kuyafanya mapenzi yako, e Mungu. Ndivyo anavyoshuhudia Yesu Kristo, nafsi ya pili ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu ni wote wapate uzima wa milele kwa njia yake. Kwa sababu ya kazi hiyo, Mungu Baba alimpa mwana mwili ili ajitoe sadaka kwa ajili ya utakaso wa dhambi zetu. Somo hili la waraka kwa Waebrania latueleza kuwa Yesu mwenyewe aliutoa mwili wake kwa hiari kama sadaka pekee na kamilifu, akitimiza matakwa ya Mungu mwenyewe. Somo hili latufundisha pia kuwa sadaka ya Yesu msalabani ni sadaka kamili na timilifu iliyofunga agano jipya na la milele na kukomesha lile la zamani ambalo halikuwa timilifu, maana lilifanywa kwa dhabihu, matoleo na sadaka za kuteketezwa za wanyama ambazo Mungu hakupendezwa nazo, sababu hazikuwa timilifu kabisa. Injili ilivyoandikwa na Luka ni simulizi la kukutana kwa Mariamu na Elizabeti, wanawake maarufu katika mpango wa Mungu wa kutukomboa sisi wanadamu kutoka utumwa wa dhambi na mauti, ambapo Yohane Mbatizaji akiwa tumboni mwa mama yake anashangilia kwa furaha kukutana na mkombozi wetu Yesu Kristo, naye akiwa tumboni mwa mamaye Bikira Maria. Hivyo kabla ya kuzaliwa kwake, Yohane anaanza kazi ya kumdokeza mkombozi anayekaribia. Elizabeti anatambua kwanza ishara inayodokezwa na mwanawe, na kwa furaha na uchaji anampokea Mariamu. Mwinjili Luka anasimulia kwa ustadi mkubwa mno yaliyotokea na kutamkwa na Elizabeti baada ya Bikira Maria kuingia kwake na kumsalimia. Kwanza, Elizabeti anatamka maneno mazito yanayomtambulisha Maria kuwa ni chombo kiteule cha Mungu cha kumleta mkombozi ulimwenguni, akisema, umebarikiwa wewe katika wanawake wote, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Haya ni maneno tunayosali daima katika sala ya Salamu Maria, ambayo Elizabeti alikuwa wa kwanza kuyatamka akiangaziwa na Roho Mtakatifu, na hivyo kukiri hadhi hii kubwa aliyopewa Bikira Maria ya kuupokea na kuufunua kwetu mpango wa Mungu wa ukombozi wa mwanadamu. Elizabeti akaendelea kusema, limenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Kwa maneno haya Elizabeti anatutangazia kuwa Bikira Maria ni mama wa Mungu, kwa Kigiriki Theotokos, kwani kwake nafsi ya pili Mungu Mwana kwa fumbo la umwilisho alizaliwa Mwokozi Yesu Kristo, naye Bikira Maria ni mama ya Kristo, Christokos. Kisha Elizabeti akaendelea kusema, maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kiliruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Mtoto huyu ni Yohane Mbatizaji, mtangulizi wa Yesu Kristo, ambaye angali bado tumboni mama yake Elizabeti alimtambua Maria kuwa ni mama wa Mungu na akamshangilia kwa furaha yeye na Masiha aliyechukuliwa. Naye mababa wa kanisa wanasema kuwa kwa nafasi hii ya Yohane Mbatizaji kumtambua na kumtambulisha Kristo kwa watu angali bado tumboni, alipata bahati ya kuondolewa dhambi ya asili kabla ya kuzaliwa kwake. Tukio hili la Bikira Maria kumtembelea Elizabeti linaweka wazi kuwa Bikira Maria ni mama wa furaha na amani. Ni mama aliyejaa fadhila ya unyenyekevu na uvumilivu, aliyeshiriki fumbo la ukombozi wetu na hivyo kustahili kupalizwa mbinguni mwili na roho, anakoendelea kutuombea nasi tufike mbinguni aliko yeye. Kwa unyenyekevu na upendo kwa mwanadamu, Mungu nafsi ya pili Yesu Kristo alijishusha na kutoa binadamu wetu katika fumbo la umwilisho ili apate kutukomboa kutoka utumwa wa dhambi na mauti. Basi tunaposubiri ujio wa Masia, tuweke nia sahihi ya kubadili mienendo yetu ambayo inapingana maisha yetu ya Kikristo. Bikira Maria awe kimbilio letu, awe kiongozi wetu, awe mwombezi wetu kwa mwanaye, ili nasi tupate neema na baraka za kufikia uzima wa milele. Tuitumie vyema nafasi hii ya kipekee ya siku zilizobaki katika kipindi hiki cha Majilio, tujipatanishe na Mungu Baba katika nafsi zetu, ili Kristo ajapo atukute tupo katika hali ya neema ya utakaso, aweze kuzaliwa upya katika mioyo yetu, atujaze neema na baraka zake za amani na upendo, nasi tuweze kuendelea kuishi kwa furaha. Tumsifu Yesu Kristo. Kutoka studio za Radio Vatikani ni mimi Padri Pascali Ighondo.
Ulimwengu wa raha, ulimwengu wa raha unashangilia, nazo mbingu, nazo mbingu, nazo mbingu za tabasamu, zinarukaruka, zinarukaruka, zinarukaruka kushangilia, zinarukaruka, zinarukaruka, zinarukaruka kushangilia. Mbingu zimenena leo, mbingu zimenena leo, mbingu zimenena leo, mbingu zimenena leo, mawingu, mawingu yakamwaga, mawingu yakamwaga mwenye haki. Nchi ikakombolewa, dunia ikatakata, Tukuka.